Soma kwa nguvu.
Vyumba vipo, karibuni sana. Maisha tumeyapatia.
Maisha tumeyapatia.
Hebu subiri basi kwanza, subiri ndugu yangu.
Vipi tena mbona tunavutana hapa kama mbuzi?
Ah, sawa sasa. Ah, sio kama mbuzi, subiri.
Unanivutaje hivyo?
Subiri bwana. Kila kitu kishakaa vizuri, tushaweka plani, jambo limenyoka, lakini maslahi yangu bado sijayajua, unanipelekesha.
Maslahi gani?
Maslahi gani? Maslahi kwini. Wewe asubuhi hapa si umepita na wateja wale? Wateja si wametoa hela. Haya, ile hela ya asubuhi mpaka sasa hivi sijajua ni bei gani na sijapata shilingi 10. Tushaweka pale matangazo, biashara itaanza kumiminika hapa. Mimi nanufaika na kipi?
Mama majabula. Yaani wewe wazo la kuleta hawa watu lilikuwa ni la kwangu. Baada ya hapo ndo tukafanya kitu tunakuwa wote wawili. Ile hela wewe haikuhusu.
Eh?
Ile ilikuwa nje ya uwanja. Sasa hivi ndo tumeingia ndani ya uwanja.
Nje ya uwanja wakati umenishirikisha hapa.
Sasa nimekushirikisha si hujui chochote, ndo maana wewe ukasema basi tutufanye hilo jambo.
Sasa wewe unakuwa umoja gani huo?
Shida ni
Umoja hapo hapo. Kwanza umechukua bei gani? Bwana sikia, mimi wale wa asubuhi nimechukua kiasi kadhaa, iki hapa kiasi kadhaa. Sasa wewe unaanza kunibadilikia, ndio kwanza wateja wa kwanza, pana biashara hapa.
wewe una tamaa wewe.
Sio nina tamaa, wewe unaweka tamaa katika mfuko wa shati, unatia tamaa kwenye mfuko mweupe.
Si hela inakuja.
Pana biashara sasa hapa ndio kama tunaanza kugombana, pana biashara.
Si hela ikija utapata, shida iko nini tena?
Hela gani? Si ushachukua hela ya asubuhi?
Nimeshaitumia.
Hii ya asubuhi peke yako.
Ndiyo nimeshaitumia. Ndiyo. Nakwambia nimetuma nyumbani kwenye maisha.
Nakibomoa kibango kile.
Bomoa uone.
Nakibomoa kile.
Bomoa uone.
Naondoka nacho.
Nakwambia bomoa uone.
Wewe unajiamini nini?
Gusa kibango. Utajua bei ya rangi na kile kibango tumekitoa wapi.
Tumekitoa wapi katika hiyo hela uliochukua asubuhi? Si ndio tumeenda kununua kibango, hela nyingine iko wapi?
Sasa kwa nini unadai kama unajua tumeenda kununua kibango?
Sasa nadai wewe unataka kuniambia kwamba hiyo hela asubuhi wewe umechukua 2000 tu ya kibango.
Sasa hata kama nimechukua 2000.
Jamani, hata mjumbe mnamuibia mjumbe. Yaani mnanikomoa kwa kitu cha kijinga kabisa. Kisa nasimamia usafi. Usafi wenu wenyewe. Msipate magonjwa ya kuambukizana humu.
Lawama lawama.
Acha kuongea peke yako. Kwa nini uongee peke yako?
Yaani wewe toka ulivyoondoka bado nawaza.
Nini?
Yaani nawaza kwa nini unakuwa mtu wa lawama?
Ah, mimi si mtu wa lawama, ila ni mtu ambaye nasimamia ukweli. Na ukitaka kuelewa hilo, mimi mwenzako sinaga kinyongo cha kudumu. Are you ready for surprise?
Yes, I'm ready.
I'm ready.
Yeah.
Fumba macho.
Ndo unipe. Haya.
Amo, nimesahau pete. Hii hapa hii ni ya kawaida tu, sio ya kufumba fumba macho.
Sasa unataka unipete mia nini?
Ukumbusho tu.
Ukumbusho unahusiana nini mpaka unaambia fumba macho? Kwa vitu unavyonaga Ulaya.
Si ndio hivyo jamani, tumeambiana tuishi kizungu. Au sio unasema tuishi kizungu? Anyway, tuachane na mambo ya kizungu. Sasa nimerudi back for business, nimerudi kwenye biashara yetu.
Ndio.
Nimekaa nikatafakari, nikasema kuanza moja sio kazi, kazi kuifanya hadithi iliyokufanya uanze moja ndo kazi.
Sasa.
Nikaona hii kazi ina hela. Hii kazi watu wanatoka kimaisha, isipokuwa sisi tunaifanya rokoroko. Ila nikagundua wewe mwenzangu ni mtu mzuri wa marketing, tugawane vyeo.
Ah, okay.
Mimi nibaki hapa hapa kwenye sehemu ya ulinzi na usafi, wewe ubakie sehemu ya manager na marketing manager.
Ah, umekuja na wazo zuri.
Sio, umenielewa?
Yaani hilo wazo ni zuri.
Kwa hiyo katika haya mavazi tuliyokuwa nayo, kuna mtu mwingine anakuja na pesa zake ataogopa kuingia kwa sababu ya muonekano.
Oh.
Ndio maana nikapita sehemu nikakuta hizi suti zinauzwa, nikatoa pesa kwa gharama zangu ili mwenzangu nikubadilishe shopping.
Ah. Ah. Unajua kiuno unakipimia kwenye shingo wenyewe wanasema.
Na ndio inanichanganya hivyo, shingo na kiuno vinalingana.
Hata sielewi.
Ni nani kaleta huo ujinga?
Kuna vingine wanafananisha kwenye vidole. Yaani wanaangalia kidole chako
Kiki kina ukubwa gani?
kina ukubwa gani
Wewe bwana, wewe mtundu.
Mbona? Hii safi.
Hiyo safi koti.
Hii safi. Iko sasa kote si tayari ili kabisa ndugu yangu. Chamende tena lina chamwangijambe.
Chamende, lenyewe la Kimarekani
Chamende hicho kikipiga kile kisombo hata kile. Wewe kinakubali.
la kupandia Boeing hilo.
Bwana shukrani sana.
Bwana safi. Sasa hapo unaweza kwenda kufanya marketing hata kwa wazungu.
Ndio Kabisa.
Anaona kabisa huyu ni business woman mwenzangu.
Kabisa kabisa kabisa. Tena mkubwa. Tena superwoman.
Superwoman.
Yeah. Yaani ndugu yangu kwa hilo kwanza shukrani sana.
Safi safi.
Na hizi ili nizivae lazima nioge. Naenda kuzitafutia na moka.
Hapo shati jiongeze mwenyewe.
Shati lolote tu.
Shati lolote.
Na mimi sina mashati mengi.
Mashati.
Naweka tu juu.
Wekea juu hii.
Sema sasa kikubwa. Wewe uko njiani ukiona watu wengine unawajaribu kuwa convince.
Watu na guest.
Ehe. Kama ikiwezekana, kama kuna mtu ambaye unamjua na kikeli, tafuta mziki. Piga PA, kitangaze kibao hicho. Watu waje.
Hiyo tunasema kama upepo.
Yaani siku hizi hata kulala huko nasikia raha.
Alo, huko kutamu.
Utamu mwanangu na kifeni. Chumba changu bye.
Mwenye nyumba anafaidi ule mgodoro wake ule.
Ule mgodoro nakwambia ule 12 ile ina mneso mneso ile na maji maji kati nini?
12 ile. 10. Hapana, ina spring ile.
Spring ndio zinadundisha dundisha.
Uchelewi ile.
Sawa, hiyo kweli baba. Yaani kupata usingizi faster.
Safi tu. Ujua ule watu wanajua huo. Safi.
Makubwa haya. Yaani kukosekana kwangu nyumbani, mtaani kwa siku kadhaa kidogo tu, nyumba yangu imegeuzwa loji. Naishi na watu gani? Mkojani mweupe ndio nini hiki? Wanadamu hawa wanataka nini kwangu? Kesi ya kusingiziwa, wamenipachikiza kesi ya kulazimisha. Leo nyumba yangu inapewa tangazo mtaani, watu wananionaje watu? Sikuua mimi, sikufanya money laundry.
Biashara hii inalipa. Sema sasa Mkojani hataki tuelewane. Lakini ni vitu ambavyo vya kukaa chini na tukazungumza. Tena kwa huu upande wa short time ambao tunagombana gombana sana, huu upande wa short time ndo wenye hela. Kwa sababu short time mtu kimpigia bali unaweza ukaongeza watu 5, 6 kwa siku moja. Wengine wanaingia vibaba vizee. Yaani hivyo wenyewe vinakuwa vichukui raundi kubwa kwa sababu uwanja mrefu. Kidogo tu kachoka. Maana umalize ile kilomita yote ile kuzunguka uwanja we.
Viunga vipo?
Haiwezekani. Vipo mbona?